Hawa Mafala walisema mtu akiweza kwa na deni yake na adedi, wanaenda kuidai kwa hiyo matanga.
Hiyo ni ukweli.
Unaenda kudai kwa matanga deni jamani.
Wow.
Ni dai wapi?
Ni dai wapi kwingine?
Unajua hii ndo time kuna congregation.
Alafu tension ya familia
Bwana msee amededi.
Huyu jamaa
iko juu.
Amededi.
hajakuwa akishika simu zangu.
Ona, cheki.
Lea atashika kaburi yake.
Leo atashika.
Unaona do unaweza invest ipotee ama i generate, si ndio?
Motherfucker.
Ehe.
So in this case imepotea.
Hii mwenye
Imepotea wapi?
Wapi?
Wewe uliniambia utanirudishia.
bro, we hapa
Ulinisema utanirudishia.
Nini?
hapa keti tu. Hapa do ijapotea. Mwenye ulipea do ndiye amepotea.
Amekufa.
Ndio hiyo basi amekufa.
Niko sure juu mi kama hiyo siku
Inamaanisha do yangu iko.
Actual life mnakuwa machini.
akinipigia simu aliniambia, manze nisaidie familia yangu iko mbaya. Familia mlikuwa leta.
Ya, mimi nakwambia kwa mazishi mimi nakudai bitch. Unakumbuka umevaa suti ya 10K na mimi nakudai tu 6K.
Chukua suti basi after nimemaliziwa, lakini watu wameshaniona.
Ni sawa, mkikubali ni sawa.
Haina shida kama ndio agreement.
Sasa yaani utadai mtu kwa matanga yake jamani.
Bwana kwanza nangoja hiyo.
Si amekufa jamani, amekufa.
Kwanza kama wewe.
Si ukufe uone.
Nangoja hiyo time Troy anatoa speech, oh my dad was the best dad, mnyamaza motherfucker.
Your dad has my money bwana.
Nyamaza, zimia huyo mic.
Ndakwa nishamfunza hapo hivyo, nimempeleka hivi akalan muthai.
Zimia umai. Ni sawa bata huko, bata huko.
Au yuko.
Unafikiri sasa kuongea kizungu atatutisha?
Unafikiria risasi najua Muitai? Ona hujamaa kwani ulilala.